Sasa endelea kudanga.
Alo. Fredi. Fredi, mimi sio mlinzi wala sifanyi kazi za usiku, sipaswi kuwa nimelala.
Unapata wapi ujasiri wa kunijibu hivi? Mbona unakuwa kama mjinga mjinga?
Samahani, nakutakia usiku mwema, nipo kitandani nimelala.
Hivi wewe una akili kweli? Mimi ndo nawezesha familia yako kwa kila kitu. Bado unanikatia simu.
Fredi, sikia, wewe sio mume wangu, wewe ni mchumba tu. Kwa hiyo sasa, kwa usiku huu unavyonipigia simu, sielewi una maana gani kuniambia maneno kama hayo.
Pumbavu wewe. Maneno hayo unayaona magumu kuliko unavodanga.
Fredi, hivi mimi na wewe tuko vipi? Mimi na wewe si wapenzi tu? Hata mali nyumbani hujatoa. Sasa iweje mbona unanitukana kiasi hicho? Kuanzia leo sitaki nikuone ukija nyumbani, na kuanzia leo mimi na wewe basi. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Vipi, mbona umechelewa sana kuamka leo?
Ah, mama wewe acha tu.
Nini tatizo, unaumwa?
Hata siumi.
Nini tatizo?
Yaani jana Fredi kanipigia simu usiku, kanitukana usiku mzima, yani hapa yani ndio maana nimechelewa hata kuamka.
Kwa nini sasa?
Mama, si yale yale maneno yake kila mara. Yaani yeye akipiga simu ugomvi. Yaani nimechoka, nimechoka mama, nimechoka. Yaani jana kanitukana sana hadi ikabidi mimi nimwambie kuanzia leo mimi naye basi na asikanyage tena hapa.
Epi mwanangu. Basi tena wepi wewe? Asije nyumbani kwa nini wakati unaona jinsi gani anavyotusaidia humu ndani?
Mama bana, kwani yule Mungu si binadamu kama sisi tu?
Hapana Epi, mvumilie. Unaona jinsi gani anavyotusaidia humu ndani.
Hapana bana, mimi nimechoka mama.
We mtoto wewe.
Sogea, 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 sogea. Unajiona mzuri na kuliko.
Sana yani, mtoto uko bomba.
Nitakubamiza. Nitakubamiza.
Ukinipa chance sikawie nyumbani kwenu twende. Niongee na wazazi wakikubali familia tujenge.
Mbona ubadiliki Fredi lakini?
Nikwite nani we binti Malingo, ukitabasamu mwenzi unanipa raha.
Mambo kaka.
Poa.
Zatoka jana.
Ah, salama.
Vipi umeleta mchele mwingine nini?
Ah, tunajaribu jaribu na sisi. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mambo yanaenda. Niambie.
Kaka Mangi.
Na
Hivi unamkumbuka yule kaka aliokuwa ananiimbia hapa jana?
haswa namkumbuka vizuri tu Epi. Kwanza kabla ya yote karibu soda. Eh?
Soda asante.
Haya.
Sasa naweza nikampata wapi?
Ah. Kwa kweli Happy, napenda kukusaidia lakini anapokaa mimi sipajui. Labda nikusaidie. Nikupe namba zake umpigie.
Afadhali.
Unacheka cheka tu mtoto.
Yaani hapo afadhali kwa kweli.
Unacheka tu.
Basi mpigie niongee naye basi, nataka tu niongee naye kidogo.
Kashakuteka yule. Okay.
Mangi na wewe kanitika nini?
Ah.
Mimi tunataka niongee naye kidogo basi.
Si tunaongea kitu tunachokiona jamani.
Ah, basi mpigie.
Eh?
Maana nilikuwa nafikiria nitampata wapi.
Najua. Haya utapiga mama. Piga line tu.
Hello?
Hello.
Masniga kwenye line. Nani mwenzangu?
Unaongea na Happiness hapa dukani. Jana ulikuwa unaniimbia imbia hapa kwa Mangi.
Ah, Malkia, Jojo, sweetheart, biskuti. Ah, hatari. Siwezi kukuuliza umepata wapi namba yangu. Nadhani swali zuri saizi nikuulize unaweza kuwa wapi maeneo.
Niko hapa dukani kwa Mangi hapa.
Unaweza ukaniruhusu nije hapo labda nikuone kidogo?
Ya, karibu. Kama unaweza njoo, niko kwa Mangi hapa.
Sawa, dakika 5 zitakuwa ni nyingi sana, nitakuwa nimeshafika hapo nikuone.
Ah, poa.
Haya,
Ah, sawa.
Furahi sana. Eh?
Anakuja. Yaani afadhali.
Unachekelea, unacheka cheka tu mtoto, unacheka cheka tu.
Afadhali.
Najua hawezi kugoma kuja.
Ah, Mangi bana.
Happiness mtoto wa mzee Mchebwa. Hatari.
Aka bana.
Msubiri hapa dakika 0 tu.
Ah, sawa.
mambo vipi?
Oyo balia.
Inakuwaje?
Ah, ile ile jeshi niambie.
Kama kawaida bana. Mambo Malkia.
Poa, mambo.
Safi, habari yako?
Safi.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Asante. Naomba kidogo tusoke tuongee.
Basi sawa Mangi kweli.
Ah, niacheni tu mwenyewe. Kafanyeni yenu. Poa poa bro.
Mazingira ya kawaida tu jinsi tunaishi nayo kila kitu. Ukijaribu kuangalia ni hali ya kawaida katika maisha. Huyo Shilo Mchobola ni kameramani. Kameramani na alitupiga piga picha kadhaa wakati tunasimama pale maeneo. Alitupiga piga picha za kutosha kiasi kwamba yani kwenye maisha hizo huwa zipo. Watu wanapiga picha, wanafananisha, wanaona kama hiki kitu ni Mazingira tu ambayo yanakuaga sometimes unaona mtu anakuwa namna gani.
Lakini mbona leo haupo kama jana ulivyokuwa unaongea, sio kama leo. Kwa nini?
Uko sahihi. Leo siko kama jana, na yote ni kwa sababu jana moyo wako ulihitaji burudani kuliko leo unapohitaji kunifahamu zaidi.
Yaani kweli umejuaje?
Ya, nafahamu, lakini pia wewe ni binti mrembo. Mimi naitwa Masniga, ni kijana ambaye kipato kimepiga chenga kidogo, lakini nimejaa na moyo wa mapendo. Ni mnyenyekevu, mwenye hekima na mstaarabu. Yote haya si plomo ya kutaka unikubali, lakini ukinipa nafasi nitakuonyesha upendo ambao ni wa dhati. Mimi nikipata sehemu ya kushika huwa naonyesha upendo wa dhati, na haya nayasema kutoka moyoni kiasi kwamba unaweza usiniamini, ila ukweli ni kwamba ukinipa nafasi, ukiniruhusu kuwa wa kwako, basi nitakuonyesha kitu nilicho nacho katika moyo wangu.
Maneno yako mazuri, afu unavyoongea, yani jinsi ulivyo serious na maneno yako, naona kama kweli unachokiongea
Ila yote haya ni kama utakuwa hauna mtu. Ila ukiwa na mtu, kwa kweli haitokuwa bahati kwangu, lakini nitasikia maumivu.
kweli. Nitakwambia tu mimi maisha yangu labda nyuma huko nilikuwa kwenye mahusiano, lakini
Ni kweli utaniambia
ndio maana jana pale ulivyokuwa unaimba na nini, yani ulinifariji sana. Kuna vitu ambavyo nilikaa mimi nikawa tu yani najikuta natamani tu nikuone tena, nikusikie ukiongea kama hivi.
sawa, umesema utaniambia, lakini kumbuka, ukinidanganya tu basi ujue itatugharimu.
Hapana, siwezi kukudanganya kwa sababu nimesikia maneno mazuri kutoka kwako. Huenda wewe unaonekana ni mtu mzuri.
Sawa na
Kwa kunisikia.
brother.
Huyu ndo basha yako eh? Ndo mwanamume wako huyo?
Fredi, mbona maneno yako? Fredi, Fredi mwache, Fredi! Fredi mwache. Fredi!
Tulia huko.
Fredi! Fredi mwache, Fredi!
Nitakupiga.
Mwache Fredi, Fredi mwache.
Tulia. Tulia bwana. Sawa, tulia cheni bwana. Shughuli gomvi kitu gani bwana?
Wewe, ajui mimi namgharamikia vipi huyu?
Hebu tulia.
Wewe, haya nyumbani.
Okay, sawa.
Nimekwambia nenda nyumbani.
Tulia mwana.
Usikii? Rudi nyumbani.
Sawa, ugomvi sio issue kaka, mkaushie.
Yaani wewe
Kaushie. Oya, cheni bwana.
nitakuonyesha, subiri.
Maswala ya kugombana gombana sio issue bwana, au si? Achana nayo.
Ujinga ujinga.
Unataka humu simu hamna babu.
Yeah. When I come in the city, my target was money, yes. Utafutaji, uhangaikaji, chakalikaji, unusurikaji, what's up? When I come in the city, my target was money, yes. Utafutaji, uhangaikaji, chakalikaji, unusurikaji, what's up? Sija kichango neti si wajanja wengi. Sinajua vigogo wamesha pola zetu nyingi. But I don't care, I put my hands on air. Namomba Mungu every day tanibariki import ayo without I forget what my mommy message. Yeah. Kuyaona was a message from my mama. Nikadhani ni msemo kama sona mwana. No doubt kwa mtoto kumchosha mama nikadadisi. Please sijalewa mama. Come down in my son race and story me. Dunia sio mbaya, walimwengu ni wabaya kuliko binadamu, bora mnyama maisha haya. Anayekuchinja ni nduguyo, unalo. Asiyekujua ndio ndugu. Kwa hiyo everyday tenda wema, usingoje malipo. Sifa zako ziwe njema, uvume kama upepo. Uchague baridi ama kuwa wa moto, maana vuguvugu sio baridi sio joto. Tenda wema bila kuchoka, duniani mapito.
Hey yo,